Rais Samia, wenzangu wamezungumza hapa, analo jambo la kujivunia mwaka 2025. Na jambo sio lingine bali kugusa maisha ya Watanzania moja kwa moja. Unavyompa Mtanzania afya, maana yake umegusa maisha yake. Unavyogusa elimu, maana yake umegusa maisha yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan analo la kuongea mwaka 2025 kwamba amefanya mambo makubwa kwenye jiji la Mbeya, na kwa uthibitisho alileta milioni 250 hapa ambazo zimetumika tukaanza ujenzi, na leo hii tunaona majengo yameanza hapa. Hivyo basi Rais Samia Suluhu Hassan Dokta anastahili pongezi za dhati kwa jiji la Mbeya. Tumpigie makofi mengi sana. Sasa wana Mwakibete, mimi nilifika mara ya kwanza hapa nikakuta kituo kipo kwenye hali hii, nikaagiza jiji la Mbeya watafute hela popote waongeze kituo kikamilike kianze kutoa huduma. Kwenye hili nikupongeze sana mstahiki meya wa jiji la Mbeya kwa kutoa fedha shilingi milioni 80 kutop up fedha za wananchi ambazo milioni 11, ambazo maana yake ni kwamba mmefanya kazi nzuri. Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, lakini kumnyonga tusimnyonge, haki yake tumpe. Makofi mengi sana kwa mstahiki meya. Sasa kwa haya ambayo wameyafanya hawa, kuanzia mheshimiwa mbunge, mkuu wetu wa wilaya, mstahiki meya, wadi C, Chama cha Mapinduzi kata hii ya Mwakibete, mheshimiwa diwani na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, tuwapigie makofi matatu ya heshima huku tukijiandaa kuwapa kura za kishindo mwaka 2025. Makofi mengi sana kwao. Sasa ndugu zangu, kuna swala la watoto kuja kutibiwa hapa na watu wazima. Wekeni chumba kizuri kabisa kwa ajili ya matibabu kwa watoto chini ya miaka 5, lakini pia na watu wazima. Na huduma hizi kwa kuwa mnaanza tarehe 15, na mimi nawaambieni tarehe 15 nitatengeneza timu yangu ndogo, watakuja kujiridhisha hapa kweli watu wanachomwa sindano. Lakini pia tumepokea milioni 300 kwa ajili ya vifaa vya kituo hiki. Na wapa MSD miezi 4 vifaa vyo vimeshafika hapa. Najua kuna mchakato wa manunuzi na nini, halmashauri si mnanunua MSD. Sasa DMO yuko. Tunataka hii milioni 300 Mheshimiwa Rais wetu ametoa nani hela? Wote tuseme Samia Suluhu. Baada ya nani kuomba? Dr. Tulia Ackson. Sisi tumeelewana hapo? Sasa bila kuomba tungepata. Lakini hapa kuna watu wamekaa kaa jirani jirani na hichi kituo. Hebu jiji fanyeni utaratibu wa kufanya tathmini ili waweze kulipwa, waweze kuondoka. Sababu naona wamesogea sogea sana.
Sawa kabisa.
Ningeomba sana milioni 300 zitumike effectively. Hawa walioko jirani jirani hao kuna uwezekano kuwalipa fidia wapungue pungue ili kituo, kwa sababu tukipata milioni 250 hapa patoshi. Tutajenga walkways, tutafanya nini? Kituo cha afya sio kitu kidogo, ni kikubwa sana. Lakini ningeomba pia halmashauri iendelee kutenga bajeti ndogo tu hapa. Kama tutapata zile zingine basi mtafanya mabadiliko ya vifungu ili mkapeleke sehemu nyingine, lakini tusiache bila kutenga hela hapa, kwa sababu tunategemea serikali kuu kuleta milioni 250. Lakini ni vyema hichi mlichokifanya cha milioni 80 basi mnaweza mkafanya tena 80 ili tuendelee kujiandaa. Lakini niwapongeze sana wananchi wa Mwakibete. Wananchi wa Mwakibete bwana ni wachapa kazi sana. Kwanza mlichangia milioni karibu 11. Yaani nyinyi ni majembe. Na mimi niwahakikishie nitakuwa naendelea kuja Mwakibete mara kwa mara. Na mimi nitakuwa nakuja huko. Nije nisije? Kwa kulala papo? Wapi?
Ambazo tumejengea jengo la OPD na jengo la maabara, majengo ambayo unaona hapa mbele yako. Na katika ile eneo lilikuwa linadaiwa fidia, sisi kama halmashauri jiji la Mbeya tulichangia milioni 25 kwenye ulipaji wa fidia, fedha ambazo tuliongezea katika fedha ambazo wananchi wa Mwakibete walichanga ilikuwa milioni 11 na pointi, tukaongezea milioni 25, kwa hiyo tukawa tumelipa fidia katika eneo hili. Kwa hiyo halmashauri tuna mchango vile vile, lakini vile vile katika umaliziaji wa majengo haya mawili halmashauri tumechangia shilingi milioni 80. Kwa hiyo kwa upande wa majengo tumetumia shilingi milioni 330, lakini upande wa fidia tumelipa milioni karibia 36, milioni 11 ni michango ya wananchi na milioni 25 kutoka katika halmashauri ya jiji lako la Mbeya.
Nami nafarijika kwamba angalau mguu wangu wa kwanza, penati yangu ya kwanza leo imeingia golini. Na tarehe 15 wiki ijayo, kama alivyosema Mheshimiwa Meya na kama ulivyotoa maelekezo yako, nitakuwepo hapa kuhakikisha kweli wananchi wanatibiwa. Jambo la pili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, eneo hili ni mjini na wasema ovyo pia hawakosi kupita maeneo haya. Lakini swali ni moja tu. Sisi tuna msemo huku Mbeya, mkono mtupu. Mwaka 2020 tulikuja hapa tukaahidi tutaweka, pamoja na mambo mengine, tuliahidi kituo cha afya. Kipo hakipo? Kipo.